Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku NP wakimkaribisha East Company katika dimba lake la nyumbani la Petro Sports lililoko nchini Misri. Na hapa NP wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa dhidi ya Eastern Company katika dimba la Petro Sports. Na tukianza na mwenyeji wa mchezo huu Enip, golini anasimama Gadi, namba 2 ni Gamal, 3 ni Dawida, 4 ni Ismail, 5 ni Reda, 6 ni El Gauz, 7 ni Fauz, 8 ni Yehia, 9 ni Okeye Ebuka, 10 ni Muhammad na 11 ni Shalabi. Mfumo wanaotumia Enip ni 3-4-2-1. Na upande wa timu ya Eastern Company golini anasimama Abdul Halim, namba 2 ni Saleh, 3 ni Taha, 4 ni Abu Elfotu, 5 ni Abdul Maugod, 4 ni Muhammad Hub, 7 ni Mousa, 8 ni Nasir, 9 ni Amin, 10 ni Mateb, 11 ni Ifil. Mchezo timu hiyo ndio timu ya Eastern Company. Mfumo unaotumia Eastern Company 3-4-3. Na upande wa wachezaji wa akiba wa Eastern Company ni yuko Sabir Ashraf El Sheniw, yuko Ahmed Hamza, yuko Ahmed Tesa, yuko Bilal Alt Malik, yuko Amri Hassan, yuko Ahmed Tabit Tahesh, yuko Yahm El Gabush, yuko Mohamed Naim, yuko Omar Ahmed Farouk. Na upande wa wachezaji wa akiba wa timu ya Enep yuko Mohamed Morris, yuko Mohamed Ahmed Rad, yuko Ahmed Goma, yuko Abdul Rahim Samir, yuko Marwan Dauf, yuko Ibrahim Al Quid, yuko Gid Magid Saleh Tadres, yuko Denopes Judens Alet, yuko Saida Kamala. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba wa timu ya Enep na kikosi kizima cha timu ya Enep dhidi ya Eastern Company. Kumbukwe Eastern Company anashika nafasi ya 17 chini ya Ismailia ambaye yuko chini kabisa huku akiwa amecheza michezo 11 na ameweza kushinda mchezo mmoja pekee na ameweza kufungwa kutoa sare michezo mitatu, ameweza kufungwa michezo saba, mechi saba na ana magoli ya kufungwa ni 22 na 15, yeye ni ya kushinda pekee na yeye ana alama 6 tu peke yake katika ligi hii ya huko nchini Misri. Na yeye pia ana michezo 11 akiwa ameshika nafasi ya 10, amecheza michezo 11, ameshinda michezo mitatu, ametoka sare michezo mitano, amefungwa michezo mitatu na yeye ana goal difference 11 na goal attract ni goal difference ni asi 3 akiwa na alama 14. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.